Nakuinulia nafsi yangu. Ee Mungu wangu, nimekutumaini wewe, nisiaibike. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda, naam, wakungojao hawataaibika hata mmoja. Wataaibika watendao uhaini bila sababu. Ee Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli yako na kunifundisha. Maana wewe ndiye Mungu wa wokovu wangu, na kungoja wewe mchana kutwa. Ee Bwana, kumbuka rehema na fadhili zako, maana zimekuwapo tokea zamani. Usiyakumbuke makosa ya ujana wangu, wala maasi yangu. Unikumbuke kwa kadri ya fadhili zako, Ee Bwana, kwa ajili ya wema wako. Bwana yu mwema, mwenye adili, kwa hiyo atawafundisha wenye dhambi njia. Wenye upole atawaongoza katika hukumu, wenye upole atawafundisha na kweli. Njia zako zote Bwana ni fadhili na kweli kwa walishikao jina la agano lako na shuhuda zako. E Bwana, kwa ajili ya jina lako unisamee uovu wangu, maana ni mwingi. Na ni nani amchaye Bwana? Atamfundisha katika njia aliyochagua. Nafsi yake itakaa hali ya kufanikiwa, wazao wake watairithi nchi. Siri za Bwana iko kwa wamchao, naye atawajulisha agano lake. Macho yangu mwelekea Bwana daima, naye atanitoa miguu yangu katika wavu. Uniangalie na kunifadhili, maana mimi ni mkiwa na mteswa. Katika shida za moyo wangu unifanyie nafasi na kunitoa katika dhiki zangu. Utazame teso langu na tabu yangu, unisamee dhambi zangu zote. Uwatazame adui zangu, maana ni wengi, wananichukia kwa machukio ya ukali. Unilinde nafsi yangu na kuniponya, nisiaibike, maana nakukimbilia wewe. Ukamilifu na unyofu zinihifadhi, maana nakungoja wewe. E Mungu, umkomboe Israeli katika tabu zake zote. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi tutafakari kidogo, kisha tuingie kwenye maombi na baadaye tutaendelea na mithali. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 25 inatufundisha mambo makubwa sita ambayo ni ya msingi sana. La kwanza, kwa nini tunamtumainia Bwana? Kwa nini unaamua kuja kanisani? Mpendwa katika Bwana, maisha yanaaibisha. Kuaibika maana yake nini? Kuaibika maana yake umekutana na watu ambao wana nguvu kuliko wewe. Unajua, tumeishi katika Tanzania ambayo kidogo kuna usawa, lakini mimi nilijaribu kwenda India miaka fulani. Kuna familia ambazo hakuna namna zinaweza kupata pesa, hakuna namna zinaweza kutawala, hakuna namna zinaweza kuwa viongozi. Ni familia zinaitwa familia za maskini. Ndio maana angalia kwenye matreni, kuna treni la watu wa 100,000, kuna treni la watu wa 60, kuna treni la watu wa 30. Maana yake kwamba wewe uwezo wako uko katika level hizo. Mwanadamu amegawanya mwanadamu kutokana na uwezo wake. Mtoto wangu mmoja juzi alienda hospitali, akapewa mpaka kitu chai, akapewa mpaka huduma nzuri hospitali ya serikali, kwa sababu kuna madaraja tofauti. Akasema Mungu amemsaidia kwa sababu ana uwezo, ana kadi ambayo ni kubwa ambayo inaweza kumfanya akatibiwa katika hospitali zile. Ni kadi ya bima ambayo sio ya serikali, bima nyingine kabisa. Kwa hiyo yeye nafasi yake ni kubwa. Kwa hiyo ina maana mwanadamu ni yule yule, lakini wanadamu wamejenga madaraja. Nilikwambia juzi, pamoja na kujenga madaraja bado matatizo na maafa yanawakuta wote. Lakini nitaka kusema nini? Daudi anasema, Bwana, nimekukimbilia wewe, nimekuinulia nafsi yangu. Baba, nakuomba adui zangu wasifurahi. Sasa hapa nilikutana na mtu mmoja akasema, mimi ni mtu wa peace sana, mimi sina maadui. Mpendwa katika Bwana, uongo. Hata watu ambao wanakuwa na peace nao wanaweza kuwa na uadui. Analeta uadui sio watu. Na ndio maana siku zote tunafundisha mahali hapa, usiwaogope watu, usiangalie watu, angalia roho zinazofanya kazi ndani ya watu. Mungu anatumia wanadamu, shetani naye anatumia nini? Wanadamu. Kwa watu wanaweza kutumika na adui kwa ajili ya kukandamiza.
Na ndio maana nasema vita vyetu usiangalie kwa macho, angalia katika roho, itakusaidia kuishi kwa amani na kwa ushindi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tumekuja kwa sababu tunajua inawezekana watu wanapokuangalia wanajua utaibika, lakini tumekuja kwa sababu tunajua kwamba ukitembea na Mungu ameahidi kukulinda, ameahidi kukupigania, ameahidi kukutetea wakati wa shida. Jambo la pili, mpendwa katika Bwana, haijalishi umefanya kosa gani mbele za Mungu, haijalishi dhambi zako ni nyeusi kiasi gani, kuwa na ujasiri wa kupiga magoti kusema, Baba nisamehe, Baba nirehemu, Mungu usikumbuke uovu wangu. Kuna uovu, nashangaa hapa Daudi anakumbuka mpaka uovu wakati wa vijana akiwa mdogo. Wengine waliiba mpaka nyama nyumbani wakadongoa kwenye sufuria, wengine wakaiba mpaka sukari, wengine wakaiba mpaka mandazi na vitumbua. Anasema hata hizo dhambi pia naomba unisamehe. Sio dhambi tu tunazoziona sasa hivi, bali maisha yangu uko toka historia nzima, inawezekana kuna dhambi inakumbukwa kwako. Naomba rehema. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Na ndio maana unaweza kukuta mtu akatamba anachanganya dhambi na utumishi au na vitu fulani, hata dumu. Mnashangaa katikati ya siku zake anakatishwa. Mungu adhihakiwi. Mtu apandacho ndicho atakachovuna. Kitu kikubwa, kama kuna jambo linasumbua moyo wako, muombe Mungu akurehemu. Ukiwa na nafasi, maadamu unapumua na ghadhabu ya Bwana haijatokea bado, jitahidi kuomba utakaso kila mara. Baba, yawezekana nimekukwaza katika hili. Baba, yawezekana nimekosea katika hili, naomba msamaha. Mungu ni mwaminifu na atakusamehe. Ngoja nikwambie kitu. Ule mstari wa 11 unatuonyesha kwamba Mungu anatusamehe sio kwa ajili yetu sisi, ila Mungu anatusamehe kwa ajili ya jina lake. Anataka jina lake liheshimiwe. Kwa Mungu, ndio maana ukisoma Zaburi 35 ambayo ni zaburi ya vita, anasema Bwana pigana na hao wanaofanya nini? Wanaopigana nami. Vita sio vya kwako. Weka kuripoti. Baba, kwa hili naomba msaada. Usimwonee haya Mungu, mweleze yale ambayo yanakusibu katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, mstari wa 12 na 13, anasema nani amchaye Bwana atamfundisha katika njia anayoichagua. Anasema nafsi yake itakaa hali ya kufanikiwa, wazao wake watairithi nchi. Kwa nini? Mungu ni Mungu wa vizazi. Ndio maana hata laana ni ya vizazi, lakini hata adui ni wa vizazi. Anasema sababu kubwa, ule mstari wa 14, kwa nini utafanikiwa? Anasema siri ya Bwana iko kwa wamchao, naye atawajulisha agano lake. Kwa Mungu ni Mungu wa maagano. Wale ambao wanamcha Mungu, Mungu atafungua tu akili yako kwenye jambo fulani, hautakaa ukwame. Nalikuwa kijana, leo ni nini? Mzee. Sijaona nini? Mwenye haki akifanya nini? Akiachwa, wala watoto wake wakiombaomba barabarani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni muaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la mwisho ni ule mstari wa mwisho ambao ni wa 22. Mungu akukomboe katika tabu zako zote. Kwa nenda mbele za Bwana jioni leo, mshukuru kwa ajili ya ibada hii. Baba, nakushukuru umenileta kwenye ibada. Mwambie, ongea kuhusu tabu tu. Kuna tabu inawezekana unazipitia, kuna shida inawezekana unazipitia. Mwambie Baba, nikomboe na tabu zangu zote.